Mtazamaji wa Dizzim Online, niko na Zembwela na pia niko na Musa hapa kutokea Clouds, ndio?
Musa.
Okay, so leo kama ambavyo tunajua tuna msiba mzito sana. Kwa hiyo hawa ni baadhi ya watu ambao wanamjua zaidi ama walikuwa wanamfahamu Bosi Sebo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kuhusiana na siku ya leo. Poleni sana.
Pole kwetu sote, nawe pia pole.
Okay, pole.
Pole na wewe pia mama.
Kwa haraka haraka tu, kitu gani hasa ambacho utamkumbukia sana Bosi Sebo?
Ni uwezo mkubwa wa kufikiri, maana na vitu vingi sana yule jamaa, uwezo mkubwa wa kufikiri, lakini pia kitu ambacho nadhani kama Mungu amempa kipawa kikubwa alichokuwa nacho ni uwezo wa kuweza kuwavuta watu wote karibu yake, watu wote, haijalishi una elimu kiasi gani, haijalishi unajua nini na nini hujui. Yeye alikuwa ni mtu ambaye yuko very kawaida kumwambia mtu yote njoo. Uwezo wake wa kuona mbali, kuscout kwamba hiki ni kitu fulani inaweza kaenda mbali zaidi, hicho kitu Mungu alikuwa amempatia marehemu Sebo.
Na kwa upande wako pia, kitu gani ambacho utamkumbukia sana sana Sebo?
Unajua kwa ilivyo mwanadamu yote anakumbukwa. Yaani wewe nenda kwenye nyumba ambayo mtoto wao alikuwa jambazi afu kauawa akiwa anaiba benki, watamkumbuka tu, huenda aliwanunulia Panado, huenda aliwaezulia paa akawaezekia jipya. Kwa hiyo madam Sebo alikuwa mwanadamu, lazima akumbukwe kwa kuwa aliishi na watu. Tofauti wake ni kama ambavyo Musa alivyokuambia, alikuwa na utu wa kipekee. Huo ndio tofauti wake. Alikuwa na jicho la kuona mbali. Yaani kile ambacho wewe unaweza kukidharau, Sebo anaweza akakwambia hii hapa inaenda na mkatoboa na nyie baadaye mkashangaa. Ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa ana jicho la kugundua sana vipaji, uwezo na ushawishi wa mtu kabla watu wengine hawajauona. Alafu alikuwa ni mtu mmoja ambaye anaishi maisha yake ya upendo tu, furaha, na ni mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa amejaliwa, ukimuuzi atakwambia imeisha na mnaendelea na maisha. Sasa hao ni watu wachache ambao wako duniani. Ndio maana unaona watu wengi sana, hata wale watukutu wamekuja kumwaga Sebo.
Sawa, labda kwa ndugu jamaa na marafiki una lipi hasa la kuambia? Of course wamepewa pole sana nini, lakini wewe una lipi la kuambia?
So Sebo ni funzo, Sebo ni ubao, Sebo ni somo. Tusiangalie jeneza la Sebo likishuka kaburini kwa heshima tukafikiri alifanya madogo, alifanya makubwa, ndio maana jeneza lake linashuka kaburini kwa heshima. Tusiangalie Sebo wakati anaondoka, ila tuangalie Sebo amefanya nini kutuachia. Tunafanyaga makosa sana, huwa tunaiangalia saa mishale yake inachofanya. Lakini mishale hii wakati tunakuja hapa haikuwa hivi, si ndio eh? Sasa hivi imebadilika. Ni vyema tukafanya inachofanya saa, ila tusiangalie saa inachokifanya. Kwa hiyo mimi nafikiri kitu pekee ambacho kinaweza kukasaidia ni kuhakikisha kwa namna yoyote ile tunayafanya aliyoyaacha Sebo na kuyaendeleza, lakini si kukaa kusononeka na kuhuzunika. Hakuna kitakachobadilika, tutabakia watu wa aina ile ile, majungu, fitina, unafiki, chuki na vitu vinavyofanana kama hivyo. Lakini tukichukua tabia ya Sebo tutasonga.
Kwa upande wako labda lipi la kuambia ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na siku hii ya leo?
Siendi mbali sana na alichokizungumza Zembwela. Yaani mimi na kitu kimoja ambacho nachokiamini, tunasema kama ni kuiga matendo mema ambayo huyu bwana ametuachia, ni uwezo wake kuwa na tabasamu na kila mtu na kumfurahia kila mtu kwa wakati wake, muda wote, haijalishi huyu ni nani. Nadhani ni kitu kizuri sana tukienda nacho, kwa maana tumeagizwa upendo na jamaa alikuwa na upendo wa dhati. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana cha kuweza kujifunza kwake na kukiamua kukiendeleza kwa pale ambapo yeye alipokuwa ameishia.
Basi niseme asanteni sana.
Asante nawe pia.
Okay. Asante.
Shukrani dadangu.